Wataguano watu nguya za kinaurea na kinaurea let's mkinilola hapa mnajua gagifadhi iko ndakas na iko BM taratara ikiwa ni ile bado ya kukupeleka na newsman kama kawaida. Ruti ni ile ya 9 El Kadere himself akijengwa license ya design team bado ikiwa ni ile ya Nduthi El Kadere akitwa Mwas Mtruest ama Githurai favorite boy ndakas it's a design. Hata kuregister line utatii Mathegi wa keg, na kama kawaida tunaingia grao ligi ya machampek nayo hadi kwenye risto zetu zale. Najua kwa nangosi yako umecheki ka message Kenya kana ambia mtu yangu kimbia sapo kwa telecommunication yako na uregister line yako afresh. Sasa big ya Communications Authority mwenye anaitwa Ezra Chiloba amesema tuko na hadi 15th of April kuwa tumeregister line zetu afresh. Kasi ya design mtu yangu unaweza jipata zangaro miezi 6 ama upewe ka fine ka 300K ikikwara zote mbili zina come into combination. Amesema law ya SIM card ilipitishwa 2015 na haijaweza kuwekwa, lakini saa hii imebia icheze it's your design juu madhegi wanatumia hizi line zenye ziko registered na majina ama zenye ziko unregistered kufanya udhegi. Amesema gava iko rada sana na hakuna extension itapeanwa after 15th of April, na lazima line zote ziweze kuwa registered afresh. Mutungu ya economy imepanda, ndio hiyo mambo ya line. Yani tunaishi na kutishia maisha. Saa zingine kwa Mkenya ninachosha bana. Tunaishi times ni ngori, saa zenye gava inatusanya, kuna mamuri wanasanya mamuri wao, kuna mamuri wanasanya kwenye huwa tunapiga sherehe, yani tu ni weird, tunalandi mbonya milimani. Kwenye mamuri Mbex wanaitwa Muli na Mwangangi walipigwa mashegere mtachi ya Kibich juu ya kusanya keg ikiwa kwa mitungi. Naambiwa Sembex manzejo sauta tungware walifika penye huwa wanapigaga sherehe, wakapita na hizi mitungi alafu wakaanza kudimbua zenye zilikuwa zimebaki. Mwenye bedhe alipigiwa nangos na akaambiwa kuna watu wanasaksiwa kwako. Kufika aliona ni mamuri wake na hiyo design akavutia makarao wenye walikaa mteke teke na wakapigwa mashegere. Mamuri hawakukwara, walitiwa kasema nyeje jiko, si tulisanya, hatukatai, tulisanya na tukajibamba. It's your design. Waliachiliwa na kabond ka 20K na sasa kesi yao itaweza kusikizwa hasa hapo April 24th, lakini ngori ni ile ile, walisanya na wakakunywa exhibit. Ilikuwa aje it's your design? Mtu yangu atakaa ni udhegi tu, acha udhegi bana, ni kubad. Siku za mwizi ni 40 na zikimwok zinamwokalize na ubad. Tukiingia tispo mtu yangu ni masaibu, mahangaiko na kilio tu kwa wingi. Jana tunaanza pande ya EPL, kulikuwa na game hatari sana yenye ilikuwa inajipa ikiwa ni kati ya Everton na Burnley, lakini machos ya Everton ina ziada wakinyoroshwa 3 just. It's your design. Frank Lampard sasa amepoteza game 12 tangu aweze kuwa appointed manager na Everton iko relegation zone na hatujui venye watajitoa. Alafu kulikuwa na ligi ya machampion yenye ilikuwa inajipa jana, timu yangu ya nduthi ukipenda Chelsea aka Champion League holders, tulikuwa tunaingia grau na Real Madrid ukipenda Los Blancos, lakini ikatugeukia mtu kaa Karim Benzema ukipenda the king of football akiwa hat-trick it's your design, lakini King Kai akatukombolea moja. Bayern na waliingia grau na Villarreal na wao wakanyoroshwa moja safi na mtu kaa Unai Emery. Return legs zitakuwa next week Tuesday, na kama kawaida timu yangu ya nduthi hii kikombe tunabwaka nayo, hakuna venye inatuondokea. Tushaka DM kashala light ya design mtu yangu, nakumbuka Mbagathi bado iko ndaka zoni up to wewe kujiprotect na riang zenye umepewa zikucheza it's your design. Tukatinga leo ni KTBT na lazima tungeingia pale hivyo kwenye archives tusaksue tusakanye tumuoke na moja. Tumemwokalize na moja inaitwa dunga. Dunga ni kama kupiga seti ama kutuliza mnyambuliko ama mfano katika sentensi. Mtu yangu matu za STC udunga idhaa gedha ya jioni na ni blanda. Hiyo shengwad nilipewa na Master John Kenya kisafisha it's your design kwenye menjes ilikuwa mandem like Tony Jean na Master Kenya akipiga shughuli hadi round 2 mtu yangu.